Habari za ulimwengu. Tanzania. Tetemeko la ardhi la zua taharuki Dodoma na Singida. Tetemeko hilo limetokea mara tatu kwa nyakati tofauti na kuzua taharuki kwa wananchi wa mikoa ya Singida na Dodoma. Tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa kipimo cha 4.3 na 4.9 limeikumba mikoa ya Singida na Dodoma leo, na taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania GST imethibitisha. Katika taarifa ambayo imetolewa na GST imesema haijatokea na haijapokea taarifa za madhara yoyote kufuatia tetemeko hilo ambalo limezua taharuki kubwa kwa wakazi wa mikoa hiyo na maeneo jirani. Ikumbukwe kwamba mikoa ya Singida na Dodoma imepitiwa na ukanda wa bonde la ufa la Afrika Mashariki, mkondo wa Mashariki. Na maeneo ya ukanda wa bonde la ufa kwa kawaida ni maeneo tete yenye mabadiliko ya kijiolojia ambayo hukumbwa na tetemeko la ardhi na milipuko ya volkano, imesema taarifa hiyo. Pia Februari tarehe 9 mwaka, tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa kipimo cha 4.7 lilitokea visiwani Pemba na kusikika katika baadhi ya miji nchini Tanzania na Kenya. Vile vile ni wiki mbili zimepita tangu limetokea tetemeko la ardhi la kipimo cha 7.8 nchini Uturuki, Syria, ambako maelfu ya watu wamepoteza maisha na kujeruhiwa na majengo na miundombinu kadhaa kuharibiwa. Jela ahukumiwa jela maisha kwa kumbaka mwanafunzi wa miaka 8. Katika kesi hiyo ya jinai namba 76 mkwaju 2022, upande wa jamhuri umeweza kuthibitisha kosa hilo pasipo na shaka kupitia mashahidi wake na huyo kuthibitisha kumbaka mtoto huyo kwa nyakati tofauti katika ya Januari 2022 hadi Machi 21, 2022. Hiyo ni imetokea kule Arusha ambako mahakama ya wilaya ya Arusha imemhukumu kifungo cha maisha gerezani Kevin Reza mwenye umri wa miaka 19 baada ya kupatikana na hatia ya kumbaka mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 8. Bwana Reza ambaye ni mkazi wa eneo la Muret jijini Arusha amehukumiwa adhabu hiyo siku ya Ijumaa tarehe 17 na hakimu mkazi Pamela Meena baada ya kumtia hatiani kwa kosa hilo la kumbaka mtoto huyo kwa nyakati tofauti tofauti. Akisoma hukumu hiyo, hakimu huyo amesema mahakama imemtia hatiani mtuhumiwa huyo aliyekuwa anakabiliwa na kosa la ubakaji kinyume na kanuni ya adhabu iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2019. Na mawakili wavutana uchunguzi wa mwanamke anayedaiwa kujinyonga mahabusu. Wakati mahakama ikitarajia kuanza uchunguzi wa tukio la Stella Moses aliyefariki dunia katika mazingira tata akiwa mahabusu Desemba tarehe 20, mawakili wa serikali wamekwamisha hatua hiyo wakisema wamechelewa kupata wito na kuomba wapewe nyaraka kuwasilisha majibu kinzani. Serikali imekwamisha mahakama kuanza uchunguzi huo wa kifo cha mwanamke aliyedaiwa kujinyonga akiwa mahabusu katika kituo cha polisi Mburahati, huku mawakili wa pande zote wakiingia katika mvutano mkali kuhusu hoja ya kuendelea na kuahirisha kwa shauri hilo. Mbali na mvutano huo, wakili wa serikali Deborah Mushi ameibua mjadala baada ya kuomba wapewe nyaraka na muda wa kuwasilisha majibu, hali iliyoonyesha kuwa alikuwa hajui chochote kuhusu hatua ya shauri hilo, huku pia akihoji sheria iliyowaruhusu waandishi kuingia mahakamani kuripoti uchunguzi wa chanzo cha mwanamke huyo Stella Moses aliyefariki dunia katika mazingira tata akiwa mahabusu kituoni hapo ulitarajiwa kufanywa leo na mahakama ya Korona katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Dar es Salaam Kivukoni Kinondoni. Nao viongozi Viongozi wa AU kujadili usalama na njaa. Wakuu wa nchi kutoka mataifa 55 ya Afrika wanachama wa AU wanatarajiwa kujadili hali ya usalama, kutatua migogoro ya chakula katika mkutano wa kilele wa Umoja wa Afrika AU Dar es Salaam. Kuongoza hali ya usalama na kutatua migogoro ya chakula huenda ikawa ndiyo ajenda muhimu wakati wakuu wa nchi za Afrika wanakutana katika mji mkuu wa Ethiopia, Addis Ababa. Viongozi hao wanakutana kuanzia leo Februari tarehe 17 hadi 19 katika mkutano wa kila mwaka wa Umoja wa Afrika AU. Kwa mujibu wa kituo cha habari The East African, migogoro inayotajwa ni pamoja na ya kivita kutoka Sahel ya Afrika Magharibi hadi pembe ya Afrika Mashariki na athari za ukame na mafuriko yaliyosababishwa wa Afrika wengine kuhama makazi yao. Na Umoja wa Mataifa unakadiri kuwa watu milioni 44 waliokimbia makazi yao mwaka 2022 kutoka milioni 38.3 mwishoni mwa mwaka 2021. Hivyo wakuu wa nchi watafahamishwa kuhusu mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na hali ya usalama katika nchi za Mali, Burkina Faso, Guinea na Sudan. Wanadiplomasia hao wawili walisema. Ajenda nyingine muhimu ni kutatua suala la njaa maeneo kadhaa ambayo yamechochewa na migogoro ya silaha na hali mbaya ya hewa ambayo wanasayansi wamehusisha na mabadiliko ya hali ya hewa yanayotokana na mafuta. Somalia inakaribia kukumbwa na njaa baada ya misimu mitano ya mvua kushindwa, huku mamia ya maelfu ya watu wakikabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula. Mbali na viongozi hao kutoka mataifa 55, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres na rais wa Baraza la Ulaya Charles Michel watahudhuria mkutano huo. Tanzania inawakilishwa na Rais Samia Suluhu Hassan aliyewasili nchini humo Februari tarehe 16 mwaka 2023. Naye Kikwete awa mwenyekiti mpya tuzo za AFP. Rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete ametangazwa kuwa mwenyekiti mpya wa tuzo ya chakula Afrika AFP, akipokea kijiti kutoka kwa rais mstaafu wa Nigeria Olusegun Obasanjo aliyeongoza taasisi hiyo tangu mwaka 2016. Rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete ametangazwa kuwa mwenyekiti mpya wa tuzo ya chakula Afrika AFP, akipokea kiti kutoka kwa rais mstaafu wa Nigeria Olusegun Obasanjo aliyeongoza taasisi hiyo tangu mwaka 2016. AFP ni tuzo inayowatambua wanawake, wanaume na taasisi zilizo mstari wa mbele na michango yao katika kilimo cha Kiafrika. Inaanzisha enzi mpya ya usalama endelevu wa chakula na fursa ya kiuchumi ambayo inawainua Waafrika wote. Akitoa salamu za kumkaribisha mrithi wake leo Februari 17, mwenyekiti anayemaliza muda wake Obasanjo ameonyesha furaha akibainisha kwamba kupitia kazi yake Kikwete ameonyesha ari ya dhati katika kuleta mageuzi ya kilimo barani Afrika. Na katika michezo na burudani, hii ni timu ya TP Mazembe waitibua kipa aigomea Yanga. Hicho ni kikosi cha TP Mazembe kimewasili nchini juzi jioni nchini tayari kwa mchezo dhidi ya Dar es Salaam Yanga African. Lakini kabla hawajaondoka nchini humo kuna kasheshe moja walipambana nalo ndani ya kikosi chao.
Iko hivi, katika msafara wa wachezaji 25 waliotua hakuna jina la kipa namba 1 Saidi Bagio, na sababu ni moja tu, kipa huyo alijiondoa kikosini akidai amekuwa anashutumiwa mambo mbalimbali na mashabiki wa timu hiyo. Lawama za Bagio zilianza mara baada ya kipa huyo kufanya makosa ya msimu uliopita wakati wakiondolewa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Afrika dhidi ya RC Berkane msimu uliopita. Mara baada ya kurejea kwenye fainali za mataifa Afrika kwa wachezaji wa ndani, Chan Bagio aligoma kurejea klabuni hapo na kukosa mchezo wa timu hiyo uliopita dhidi ya Real Bamako. Mabosi wa TP Mazembe licha juzi kumuita Bagio kumsikiliza, kipa huyo aligoma kurejea na kulazimika kuja nchini na kipa wao aliyedaka mechi iliyopita Mkameruni Narcisse Nlendi. Nlendi ndiye aliyedaka mechi ya Real Bamako wakishinda kwa mabao 3-1, huku Mazembe wakiona kwamba kuna ulazima wa haraka kumaliza sakata la Bagio ili arejee katika nafasi yake. Hiyo ni taarifa katika upande wa michezo na burudani ambako TP Mazembe watibua kipa aigomea Yanga.
Kupata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa, Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.